Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas na hizi ni ripoti za mahakamani leo hii kutokea mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Tumesikiliza shauri lililokuwa linamhusu mwanadada Hilda Mafie ambaye mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 tuliripoti tukio ambalo lilitokea nyumbani kwake usiku wa kuamkia tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, huku akitueleza Global TV kwamba alichomwa visu sehemu za siri na mume wake. Shauri hilo lililetwa mahakamani hapa na kuanza kusikilizwa zaidi ya mwaka sasa umepita, na leo hii mahakama ya hakimu mkazi hapa katika kituo jumuishi cha utoaji wa haki jijini Arusha kimetoa hukumu hiyo, na hukumu hiyo imetolewa mbele ya hakimu Mheshimiwa Jennifer Edward aliyesoma hukumu hiyo na kumkuta mume wa Hilda ambaye ni Saidi Hamisi, ambayo imemhukumu kifungo cha miaka 3 jela. Katika maelezo yaliyotolewa na hakimu Jennifer Edward, anaeleza kwamba katika shauri hili mashahidi walikuwepo sita kwa upande wa waleta malalamiko au kwa upande wa mhanga Bi Hilda ambao walikuja mahakamani hapa na kueleza kile ambacho kilitokea usiku wa kuamkia tarehe 25 ya ambao walieleza kile kilichotokea usiku wa tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, huku kielezwa kwamba mwanaume huyo Saidi Hamis alimchoma visu maeneo ya paja pamoja na maeneo ya sehemu za siri, sehemu ya haja ndogo mke wake huyo Bi Hilda. Katika mashahidi walioleta ushahidi huo, miongoni mwao ni askari wa jeshi la polisi aliyethibitisha kwa kufanya uchunguzi na kuthibitisha hicho ambacho kimeelezwa na Hilda, lakini pia majirani pamoja na daktari ambaye alimpima Hilda, lakini pia wapo mashahidi ambao walimpekua Hilda na kuthibitisha majeraha hayo yakiwemo katika sehemu ya paja lake la kulia, lakini pia katika sehemu za siri. Upande wa mshtakiwa ambaye ni Saidi alikuwepo pia naye na mashahidi wawili, wa kwanza akiwa ni yeye binafsi pamoja na mama yake. Mama yake mzazi alikiri kwamba Hilda kweli alikutwa na majeraha baada ya kumpekua siku ya tarehe 26. Kulikuwa kuna kikao cha kusuluhisha ambapo yeye kama mama alimpekua na kumkuta kwamba ana jeraha kwenye paja lake, lakini pia kuna jeraha jingine karibia na haja ndogo. Kupitia ushahidi huo, Mheshimiwa Jennifer Edward alieleza kwamba kwa mujibu wa sheria katika kanuni za adhabu kifungu nambari 225 kinaeleza kwamba ni lazima ushahidi unaohusiana na shtaka hili ambalo ni kudhuru mwili lazima uthibitike kwa mambo mawili. Ya kwanza, mhanga awe amethibitika kweli ana majeraha kutokana na kile alichofanyiwa, lakini la pili, anayeshtakiwa awe ndiye mhusika wa kile ambacho anatuhumiwa nacho cha kusababisha madhara juu ya mtu aliyemshtaki. Katika ushahidi huu ulioletwa mahakamani hapa pasina kuacha shaka, alieleza kwamba ushahidi unathibitisha kwamba Bi Hilda ni kweli ana majeraha ambayo ameyapata katika mwili wake, iwe sehemu ya siri ama isiwe sehemu ya siri. Sheria inaeleza tu kwamba majeraha yoyote yanayopelekewa na mtu katika mwili wa mtu mwingine ni kosa kisheria. Lakini pia ushahidi uliotolewa mahakamani hapo unathibitisha kwamba maeneo yanayotajwa na baadhi ya mashahidi yanakaribiana na sehemu za siri, lakini pia mhanga mwenyewe anaeleza kwamba amejeruhiwa sehemu za siri na hakuna shahidi yoyote aliyekuja hapa mahakamani na kukanusha kwamba hakujeruhiwa Bi Hilda sehemu za siri. Hivyo majeraha hayo, kwa kuwa hakuna anayebishania katika kifungu hicho cha sheria cha kanuni za adhabu 225 inathibitisha kwamba Bi Hilda ni kweli ana majeraha hayo. Tunaenda kwenye sehemu ya pili ya kifungu hicho cha kanuni za adhabu ambacho kinahitaji kwamba anayeshtakiwa, je, kweli inathibitika au imethibitika kwamba ndiye mhusika wa majeraha hayo? Katika ushahidi ulioletwa mahakamani hapa pia Mheshimiwa Jennifer Edward alieleza kwamba mashahidi karibia wote waliokuja mahakamani hapa walithibitisha kwamba aliyefanya tukio hilo ni Saidi Hamisi, akiwemo Hilda mwenyewe kama shahidi nambari 2. Lakini pia inaelezwa kwamba ushahidi uliotolewa na yeye mwenyewe Saidi Hamisi unakiri kwamba siku ya tukio alikuwa na Bi Hilda na walikunywa naye maeneo ya kwa Morombo, mtaa kwa Melita. Baada ya kunywa naye, huku akidai kwamba Bi Hilda alikuwa anakunywa bia, yeye alikuwa anakunywa juice. Waliporudi nyumbani ugomvi ulitokea, na baada ya ugomvi huo anakiri kwamba kulikuwa kuna mazingira yeye kushika panga kama ambavyo Bi Hilda alidai kwamba alishikiwa panga na kuwekewa kwenye koo yake, lakini akadai kwamba panga hilo lilishikwa na mtoto wake na sio yeye. Lakini pia anadai kwamba kuna baadhi ya vitu alivifanya ikiwemo kuzuia kisu ambacho kilimkata katika mikono yake. Kwa katika mazingira hayo inaelezwa kwamba ushahidi uliotolewa mahakamani hapo unathibitisha kwamba alikuwa anashtakiwa hapa Saidi Hamisi, yeye ndiye mhusika wa mashtaka hayo ya kumjeruhi Bi Hilda.
Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Jennifer Edward alieleza kwamba mahakama hii imemkuta na hatia Saidi Hamisi na hivyo ikampa nafasi ya kuomba au kuomboleza ili asipatiwe adhabu kali. Katika maombolezo aliyotoa alidai kwamba yeye ni baba wa familia, lakini pia na wazazi ambao wana umri mkubwa ambao wanamtegemea, na hilo ni kosa lake la kwanza, hivyo anaiomba mahakama hii impunguzie adhabu, huku wakili upande wa jamhuri akieleza kwamba pamoja na kwamba Saidi Hamisi ni kosa lake la kwanza kulifanya, lakini inahitajika fidia kwa mhanga ambaye ni Bi Hilda kutokana na maumivu ambayo amemsababishia ikiwemo sasa kuwa na ulemavu wa kudumu. Mheshimiwa Jennifer Edward akaeleza kwamba kutokana na adhabu hiyo sheria imemkuta na hatia Saidi Hamisi na hivyo anatakiwa kutumikia kifungo cha miaka 3 kwa kuzingatia maombolezo yake, lakini pia iwe fundisho katika jamii, hasa kwa wanandoa na watu wenye mahusiano, kwa sababu vitendo vya ukatili vya kujeruhiana au vya mtu kumdhuru mtu mwingine vimekuwa ni vingi. Kupitia hukumu hiyo, anaamini kwamba itaenda kuondoa au kupunguza vitendo hivyo katika jamii. Hivyo Saidi akahukumiwa kifungo cha miaka 3 jela na kutakiwa kumlipa fidia shilingi 500,000 Bi Hilda Mafie, kwa mujibu kama ambavyo Mheshimiwa Hakimu Jennifer Edward ameelekeza katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Nje ya mahakama tumepata nafasi ya kuongea na Bi Hilda Mafie ambaye naye alikuwa na haya ya kueleza juu ya hukumu hii, akieleza kwamba hajaridhika na hukumu hii kwa kuwa ni miaka michache, lakini pia kuna vitisho ambavyo vinaendelea dhidi yake ambavyo vilisha kutolewa na huyo mume wake ambaye amefungwa jela miaka 3, lakini pia na ndugu, na akidai kwamba miaka 3 ni michache sana, akirudi huenda akaja akalipiza kisasi.
Mimi naitwa Hilda Solomoni Mafie.
Naweza kwa nguvu.
Sauti. Hilda Solomoni Mafie. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 2022 nilishambuliwa na mume wangu akanichoma visu sehemu za siri. Akakamatwa tarehe 18 mwezi wa pili, kesi ikaenda mahakamani.
Anaitwa nani?
Hussein Salim au Baba Che. Kesi imekuja mahakamani, nimehudhuria, hatimaye leo ilikuwa ni hukumu. Kwa kweli alivyonifanyia mimi nimechukia sana hicho kitendo, sio kizuri. Nimeumia, sasa hivi siwezi kushona, siwezi kukaa muda mrefu, kukaa kwenye mashine siwezi. Ameniachia kilema cha maisha. Kwa hiyo hata hiyo miaka 3 mimi naona bado sijaridhika nayo.
Kwa utakata rufaa.
Sijaridhika. Miaka 3 bado, ni kwa kitu alichonifanyia. Sijaridhika nayo, maana ni yake alikuwa anataka aniue. Ninachoomba mimi serikali inisaidie mimi msaada, mimi na watoto wangu, usalama wa maisha yangu mimi na watoto wangu. Kwa sababu ndugu zake walinitishia na yeye mwenyewe aliniambia ataniua. Kwa hiyo mimi sijui maisha yangu yatakuwaje.
Hujalizika na hii hukumu. Kwa nini hujalizika nayo?
Sijaridhika mimi kwa sababu hapa mwenyewe kazi zangu siwezi kufanya shughuli zangu. Usalama wa maisha yangu kwanza yenyewe ni mdogo, naishi kwa wasiwasi na watoto wangu. Kwa hiyo mimi sijaridhika na hiyo adhabu. Niliona yani nilijua hata ataenda hata miaka 10. Akitoka hapo hivi anakuja kunimaliza. Nitafute basi pa kwenda kuishi, nitoke kabisa nihame, nitafute pa kwenda. Maana akirudi hapa atakuja kunimaliza, aliniambia ataniua. Ndugu zake waliniambia utaona. Sasa mimi sielewi.
Kwa hiyo unatamani nini kifanyike?
Natamani serikali inisaidie mimi kwa maisha yangu, ulinzi wa watoto wangu na mimi, usalama wa maisha yangu. Hivyo vingine Mungu atasaidia, lakini mimi ulinzi wa maisha yangu na watoto wangu.
Una mpango wa kukata rufaa ili adhabu iongezeke?
Siko tayari kukata rufaa, ila sijaridhika. Muda niliopoteza mahakamani ni mwingi, miaka 3. Natamani niendelee kutafuta watoto wangu chakula, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kwa hiyo nimemwachia Mungu.
Madhara uliyopata sehemu ya siri baada ya kuchomwa visu ni yapi?
Nimeshindwa kufanya shughuli zangu.
Sema madhara.
Nikikaa kwa muda mrefu nashindwa. Na maumivu kipindi cha baridi napata maumivu, yani naumwa.
Ushahidi wake alidai mahakamani kwamba hakuchoma sehemu za siri.
Hapo ni anapotezea tu, hawezi kusema kwamba amenichoma, lakini kwa ushahidi unavyoonyesha. Aleni ule angetakiwa atoe ushahidi ule mtoto wangu, lakini sasa kwa bahati mbaya aliingia mahakamani nikiwa natoa ushahidi, kwa hiyo ikashindikana yeye kuingia kutoa ushahidi. Ila ukweli ni hivi, ni yeye alinichoma, majirani wanajua kabisa ni yeye. Ni kitu kiko wazi, mimi siwezi kumsingizia. Maana mimi nilikuwa mimi na yeye ndani, amenichomea pale ndani, damu zimetapakaa pale ndani.
Walikuja kuangalia tarehe 26 pale, majirani kila mtu alikuja kuangalia damu zimetapakaa. Ina maana nani aliyenichoma kama sio yeye, na nilikuwa mimi na yeye tu kule ndani. Mtoto wangu anaweza akanichoma?
Na alikuchoma sehemu gani?
Sehemu za siri, visu vitatu.
Visu vingapi? Haya.
Kwa hiyo hata hapo anapoenda anaenda sehemu stahili, sio sijamuonea. Na bado mimi bado sijaridhika na hiyo adhabu aliyopewa, lakini Mungu atasaidia. Nimwachia Mungu. Kikubwa ninachoomba mimi ni ulinzi wangu mimi na watoto wangu, usalama wa maisha yangu, kwa sababu mimi sikai kwa amani, silali usiku sio mchana, shughuli zangu nimeshindwa kufanya. Sasa hivi siwezi kushona, amenisababisha majeraha, siwezi kukaa kwenye mashine, siwezi tena kushona.
Na ukitembea kama unachechegua nini? Na ukitembea kama unachechegua nini?
Nikisimama kwa muda mrefu naumwa miguu, yani mguu unauma. Kisu kimoja alinichoma kwenye paja hapa kwenye mtoki. Kinanisababisha mguu kufa ganzi.
Vingine? Na visu vingine?
Visu viwili alinichoma kwenye sehemu za siri na kimoja akanichoma kwenye paja kwenye mtoki.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.